Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru sana. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa rehema na pendo lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi siku zote wewe huwa unaruhusu furaha juu ya maisha yetu. Baba yetu, ninakushukuru. Sante kwa nguvu yako, sante kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo limetuzingira usiku mzima na imekupendeza tena kutupa pumzi yako ya uhai Jumapili hii nzuri, ili Mungu wetu tukaweze kulitumikia kusudi lako tena. Baba, tunasema asante kwa neema yako. Uhimidiwe Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana kwa neema na fadhili zako nyingi katika maisha yetu. Baba, tunanyenyekea mikononi mwako, ninaomba tutakase kwa damu yako katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na tuko tayari tena kwenda kusikia neno lako la uzima asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninaomba Roho Mtakatifu katufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza Mungu akubariki. Nitoe wito tu leo kwa sababu ni siku yetu ya mwisho kabisa ya wiki hii. Nitoe wito kwako, tenga masaa kadhaa, tenga muda wako, tenga dakika kadhaa za kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika wiki hii nzima. Hebu tenga muda wa kumshukuru Mungu, tenga muda wa kumshukuru Mungu na kumpangia Mungu dua zako kwa ajili ya wiki ijayo. Ninamtukuza sana Mungu ambaye ameendelea kutupa nafasi nzuri ya kuendelea kupiga hatua, kuendelea kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu. Nikushukuru wewe ambaye kwa namna moja au nyingine ulipata nafasi ya kufunga na kuomba pamoja nami jana. Kama hukupata jana, Jumapili ya leo tunayo nafasi tena ya kwenda kufunga na kuomba. Jumapili huwa ni siku nzuri sana, tunafunga na kuomba, tujazwe na Roho Mtakatifu, tujazwe na nguvu za Mungu. Siku yetu ya Jumapili huwa tunaitumia kwa kufanya hivyo. Kwa nitumie nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya hitaji hilo. Twende tukamlingane Bwana wa mabwana kwa masaa 12 kama itakupendeza. Na nina jambo la kusema nawe Jumapili ya leo kwa habari ya ubatizo, kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Huu ni ubatizo ambao Mungu anatuahidi kwa habari ya kutupa nguvu. Mpendwa mwana wa Mungu, dunia hii imejawa na nguvu. Imejawa na nguvu za aina tofauti tofauti. Ningekuwa natumia neno la Kiingereza power, nadhani ungeweza kunielewa vizuri. Tunaishi kwenye dunia ambayo imejawa na nguvu mbalimbali. Mashine nyingi tu leo zinavumbuliwa. Mashine nyingi tu, ukiangalia mainjini yenye maroketi yanavyofanya kazi leo juu ya uso wa dunia, yaliyo na maspidi makali kabisa. Ukikutana na leo kuna injini za gari zenye nguvu kubwa sana zinatengenezwa. Kuna nguvu tofauti tofauti katika mambo ya sayansi na engineering ambayo unaweza ukaona namna ambavyo nguvu mbalimbali zinatengenezwa katika ulimwengu wa leo. Nguvu ni kitu ambacho kinahusiana na maisha ya wanadamu, sio tu kwa ulimwengu unaoonekana, lakini pia hata kwa ulimwengu usioonekana, ulimwengu tunaoita ulimwengu wa kiroho. Kuna nguvu za giza, kuna nguvu za nuruni. Ni bahati mbaya sana, ni rahisi sana kusikia kwa habari ya nguvu za gizani na watu kuziadimaya na watu kuziogopa, lakini wengine unaweza ukaona namna ambavyo wanaweza wakawa na shangaa kwa habari ya nguvu za Mungu, nguvu ambazo zinapatikana katika ulimwengu wa nuru. Unaweza ukawa na shangaa sana wakati ambapo unaweza ukaelewa namna ambavyo nguvu za giza zinaweza zikawa zinasifika. Leo kuna waganga wanasifika wengi tu. Nasikia tu waganga kutoka sijui Msumbiji, sijui kutoka Kigoma, sijui kutoka Sumbawanga, sijui kutoka wapi Kongo na wapi. Unasikia, yani unasikia watu hawa wanavyokuwa wanaweza kana sikika na kuogopeka. Lakini wakati mwingine watu tumejisahau kwa habari ya nguvu za Mungu, matumizi ya nguvu za Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu. Na mimi ninataka nikutambulisha kwako kwamba iko nguvu ya Mungu inayotenda kazi kuliko nguvu za ulimwengu wa giza. Katika ufalme wa Kristo, katika ufalme wa Mungu, katika ufalme wa nuruni, ziko nguvu za Mungu zinazotenda kazi juu ya uso wa dunia. Kabla ya Bwana Yesu hajatoka hapa duniani, alivyomaliza kuifanya ile kazi pale msalabani, alivyosulubiwa, akafa na siku ya tatu akafufuka, dakika za mwisho kabisa aliwaaga wanafunzi wake, na Mathayo ananukuu maneno haya kwenye Mathayo 28:19 na 20. Ananukuu anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu ulimwenguni mzima ni kazi ngumu. Ndio wito mkuu ambao Bwana Yesu ametuachia. Na Bwana Yesu anafahamu kwamba tusingeweza kuifanya kazi hii sisi watoto wake kwa uweza wetu sisi binafsi. Bwana Yesu anafahamu kwamba alivyokuwa anatoa agizo hili, alifahamu kwamba tutakumbana na changamoto nyingi na vikwazo vingi katika kuutimiza huu wito mkuu. Kwa hiyo akaona kwamba kuna umuhimu wa kutupa neema ya uwezo kuliko uwezo wetu wa kawaida tuweze kufanya. Na yeye alitoa nguvu kupitia Roho wake Mtakatifu. Nguvu hiyo ipo. Na kwa hiyo nitasema mambo kadhaa uyaelewe kwa ajili ya jambo hili, kwamba Bwana Yesu aliahidi kuachilia nguvu yake juu yetu. Bwana Yesu alisema kwamba atamtuma Roho wake Mtakatifu ambaye atatusaidia sisi kama watoto wake kutupa nguvu tuweze kuifanya kazi ya Kristo. Yohana 14:15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwenye sura ya 16 mstari wa 7 mpaka 11, Kristo anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, nawaambia ninyi, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitamtuma kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mpendwa mwana Mungu, wakati Kristo akiwa hapa duniani alifundisha kwa habari ya kanuni za ufalme wa Mungu. Aliponya wagonjwa, alitoa pepo katikati ya watu, Aliutoa uhai wake kwa watu wote. Na muda ulipofika, alipokuwa anapaswa kuondoka hapa duniani, aliondoka akapaa kwenda mbinguni na kutuachia hili agizo kuu. Alituachia hili agizo kuu la kuihubiri Injili. Yeye akasema anarudi kwa Baba, lakini anamtuma Roho wake Mtakatifu ambaye atatusaidia. Atatusaidia. Hii ni ahadi ya Mungu. Hii ni ahadi ya Mungu ambayo yeye mwenyewe kwenye Luka 24 mstari ule wa 46 mpaka 49, Bwana Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi, anawaambia tulieni humu mpaka mtakapopokea, mtakapovikwa na ule uweza kutoka juu. Mtakapovikwa na ule uweza kutoka juu, mkivikwa na uwezo huo, ninawaruhusu sasa mwende mkaihubiri Injili. Ninawaruhusu sasa mwende mkatoe pepo. Ninawaruhusu sasa mwende mkawaambie watu habari njema ya msalabani nilipookoa. Akasema mkivikwa na uwezo huo. Hii ni ahadi ambayo tunapaswa kuing'ang'ania sana, mpendwa mwana wa Mungu, kuendelea kumsihi Mungu atuvike na uweza huu, atuvike na uweza kutoka juu. Tukivikwa na uweza huu tunaweza tukafanya, na kupitia uweza huu ndipo unapoenda kuona kwamba kuna karama za Roho Mtakatifu zinaachiliwa, ndani yake kuna huduma, ndani yake kuna nguvu ya kiroho kutoka kwa Mungu, kuna nguvu kutoka mbinguni, tuna nguvu kutoka mbinguni. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kulisema, nguvu hii ni kwa ajili ya kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hii nguvu inamhusu. Wakati wa Pentekoste, katika siku ile ambayo ilitokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu Petro ananukuu maneno ambayo yalishatabiriwa miaka 800 iliyopita na nabii mmoja anaitwa Yoeli. Nabii Yoeli katika nyakati zake za utumishi, Yoeli sura ile ya 2 mstari ule wa 28 na wa 29 anasema, Yoeli anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha maajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Kristo anazungumza kupitia kinywa cha nabii Yoeli kwa habari ya utabiri wa Roho Mtakatifu. Nabii Yoeli anatangaza kwamba zitafika nyakati Roho Mtakatifu atamiminwa juu ya watu wote, wanawake kwa wanaume, mabinti wa kike na wa kiume. Hakuna mtu ambaye atakuwa excluded. Hakuna mtu ambaye ataachwa kwa habari ya ofa hii ya kupokea nguvu. Katika Matendo ya Mitume 2, Petro anajaribu kunukuu unabii wa Yoeli akisema kwamba kumwagika kwa kipawa hiki kimetokea kwa sababu ilikwisha kuahidiwa na nabii. Na hii ni juu yetu, mpendwa mwana wa Mungu. Unabii wowote ambao umekwisha kuahidiwa kwa ajili yetu tunaweza tukaubeba na tukaupokea. Huu ni unabii ambao umeachiliwa kwa ajili yetu. Ni unabii ambao umeachiliwa kwa ajili yetu. Tunaweza tukatembea nao kwa ushindi kabisa. Tembea kwa ushindi na unabii huu. Utamwona Bwana kwa namna tofauti sana. Utamwona Mungu kwa namna tofauti sana, mpendwa wangu. Hebu beba ahadi hii na utakuja kunishukuru siku moja. Endelea kuomba Mungu akubatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Endelea kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake. Endelea kuomba kwa ajili hata ya karama na huduma ambazo Mungu ameachilia juu yako. Endelea kuomba, utakuja kunishukuru. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulisema, Biblia inapozungumza kwa habari ya siku za mwisho kwa unabii wa Yoeli, unabii wa siku za mwisho ni nyakati ambazo Roho Mtakatifu yuko active juu ya uso wa dunia. Tangu siku ile ya Pentecoste, Tangu siku ile ya Pentecost. Nyakati hizo zinaitwa ni nyakati zetu za siku za mwisho. Nyakati za siku za mwisho zinaanza pale tangu Kristo alipokuja, of course, alivyozaliwa juu ya uso wa nchi, alivyoendelea kufanya kazi na anavyosulubiwa tena kurudi mara ya pili. Hili ni jambo endelevu toka Kristo alivyokuja. Ndio maana unakumbuka kila wakati Kristo alivyokuwa akirifaa katika maandiko yake, alikuwa anazungumza kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Akawa anajaribu hata kukinanga kizazi cha nyakati hizi za siku za mwisho. Kwa hiyo toka Kristo alivyozaliwa, hizi zinakuwa termed kama nyakati za siku za mwisho, na itaendelea mpaka Kristo atakapokuja kulinyakua kanisa lake. Sisi watoto wa Mungu mahali popote tulipo, tuliozaliwa mara ya pili, tupo katika vita vya kiroho dhidi ya nguvu za giza juu ya uso wa dunia. Na tuelewe tu kwamba sisi ni mashahidi wa Kristo. Ni mashahidi kwa habari ya wokovu, kwa habari ya upendo wake, kwa habari ya neema yake inayookoa. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya kiroho. Tunahitaji nguvu ndani yetu, katikati yetu, juu ya kanisa, tuweze kuifanya hii kazi. Bila nguvu hiyo hatuwezi. Bila nguvu hizo hatuwezi. Bila nguvu za Roho Mtakatifu, ndugu, hatuwezi. Ndio maana Jumapili tukaichukua kama siku maalum. Sio kwamba tunahitaji kuomba nguvu za Roho Mtakatifu Jumapili tu, hapana. Tunahitaji kuomba ombi hili kila siku, lakini tumeitenga Jumapili kwa ajili ya kufunga na kuomba, kumlingana Bwana atumwagie kipawa hiki, atujaze na Roho wake Mtakatifu kwa wingi, tuweze kutimiza wito mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni ahadi ambayo Mungu ameahidi kwa kila mmoja katika nyakati zote, katika nyakati zote, kwenye generation zote zote tangu Kristo alivyozaliwa. Petro yeye anasema kwenye ile Matendo Mitume 2:39 anasema hii ni ahadi kwa ajili yetu na kwa watoto wetu na kwa kila mtu atakayemjia Yesu Kristo katika eneo lolote, katika generation yoyote ile, mpaka Kristo atakapokuwa amekuja. Swali moja la msingi ambalo tunaweza tukajiuliza Jumapili ya leo ni kwa jinsi gani ubatizo wa Roho Mtakatifu unawianishwa na wokovu wetu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unahusishwaje na wokovu wetu? Warumi sura ya 10 mstari wa 9, Biblia inasema mtu akimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akiamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, ataokolewa. Na akikiri anaokolewa. Hiyo ndio definition ya wokovu. Hiyo ndio definition ya kuokoka. Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie aweze kuokolewa. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, mtu anapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu huingia ndani ya yule mtu immediately anapoamini. Wokovu tunaopokea kwa jinsi ambavyo tunaamini na kukiri. Tunapoamini na kukiri. Tunapoamini na kukiri. Hakuna kitu kingine ambacho kinazungumza kwa habari ya wokovu zaidi ya kuamini na kukiri. Tunapozungumza kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto au ubatizo wa Roho Mtakatifu, hili ni jambo endelevu sana, na of course linaweza likatokea mara tu mtu anapokiri na anapoamini na kukiri kabisa, lakini wengine huwa ni jambo ambalo huwa linatokea baada ya hapo, kwa namna ambavyo wanaendelea kumuomba Mungu ndivyo anavyojazwa na Roho Mtakatifu, ndivyo anavyobatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na hivyo ndivyo ambavyo wanaendelea kuona mabadiliko ndani ya mioyo yao kwa kadiri wanavyosonga mbele katika wokovu. Na hili ni ombi langu kwamba Jumapili ya leo Tukaendelee kumuomba Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutujaza na Roho wake. Mungu aendelee kutujaza na Roho wake Mtakatifu, aendelee kutubatiza kwa Roho wake Mtakatifu, na tukaendelee kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu, ili Roho Mtakatifu akaendelee kukaa ndani yetu katika jinsi ambavyo tunaendelea kupiga hatua katika wokovu wetu. Na hii swala la kubatizwa kwa Roho Mtakatifu linaanza na namna ambavyo wewe binafsi au mtu mmoja mmoja anavyokuwa na shauku na Mungu. Anavyokuwa na shauku na Mungu. Mungu huwa anaweza kumjaza mtu, anaweza akambatiza mtu kwa Roho wake Mtakatifu. Ubatizo ndani ya Roho Mtakatifu sio jambo ambalo tunapaswa tu kulichukulia poa. Tunapaswa kulifanyia kazi kwa kumaanisha kabisa. Kama tunatamani kuona kanisa la leo tunakuwa na nguvu, tunatamani kuona kanisa la leo linakuwa na conviction ya kuhubiri Injili, linakuwa na nguvu na ujasiri kabisa wa kukemea dhambi, lazima tuweze kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Lazima tubatizwe kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na hili ndio kusudi kuu la sisi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tuweze kuwa mashahidi, lakini tupate nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu. Na inawezekana kabisa Jumapili ya leo asubuhi hii kuna mtu mmoja ambaye anatamani kabisa kuweza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unaanza na mtu anavyomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na mimi ningependa kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako kama uko tayari. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, niongoze sasa na kunitawala. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tulia nimshukuru Mungu kwa ajili yako na niombe neema ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto juu yako. Baba, ninakutukuza na kulihimidi jina lako, na asante kwa sababu wewe ni Mungu ushikaye maagano. Wewe ni Mungu ambaye huwa unatimiza ahadi zote ambazo umetuahidi katika maisha yetu. Na mimi ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ametengeneza mahusiano yake na wewe Bwana. Ninamuinua mikononi mwako. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukapate kumbatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Roho Mtakatifu, ninaomba ushuke juu yake. Bwana, ninaomba ukamshuke juu yake, ukamjaze na Roho wako Mtakatifu, ukamjaze na nguvu zako, akaweze kusonga mbele sasa katika kulitumikia kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa niombe kwa ajili yako wewe pia ambaye unatamani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ufunuo huu, kwa kusema nami siku ya leo. Ninatamani ujazo wa Roho wako Mtakatifu. Siku ya leo ninatamani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nimetambua hii ni ahadi yako uliotuahidi kwa kinywa cha nabii Yoeli. Basi Bwana, ninaomba unibatize, nibatize kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto, kwa jina la Yesu. Nibatize kwa Roho wako Mtakatifu, nibatize kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, na nikatembee katika nguvu yako kulitumikia kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iwe pamoja nami katika jina la Yesu. Baba yangu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, kwa neema yako ambayo umeiachilia juu yake. Kwa kinywa cha nabii Yoeli umetuahidi ya kwamba utatubatiza kwa Roho Mtakatifu nasi tutatabiri na kuona maono. Baba, ninaomba utimilifu wa ahadi hii juu ya mtoto wako.
Ninaomba utimilifu wa ahadi hii juu ya mtoto wako mahali popote alipo. Ninaomba utimilifu wa ahadi hii juu ya mjoli wako katika jina la Yesu Kristo. Mbatize kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto. Achilia neema ya karama mbalimbali ndani yake. Achilia neema ya karama ya kunena kwa lugha mpya. Achilia neema ya karama ya unabii. Achilia neema ya karama mbalimbali zikatende kazi ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, ninaomba ukaachilie karama. Ninaomba Mungu wangu ukaachilie karama katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ikawe juu yake. Mungu wangu ukamtie nguvu. Na wengine wetu Jumapili ya leo tunaenda kukusanyika kwenye makusanyiko yetu. Ninaomba makusanyiko haya yakavikwe na uweza kutoka juu, yakavikwe na uweza kutoka juu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ikathibitike, ikitufunika kwa namna ya ajabu, ikatufunika kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana utaenda kutuatamia kwa nguvu na uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie Jumapili ya baraka kabisa. Usifanye makosa ya kwenda ibadani bila kuiombea ibada yako ya Jumapili. Hakikisha unaiombea. Acha mazoea kwenda ibadani bila kuiombea ibada. Ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Mtoto wa Mungu, unaenda ibadani hujaiombea ibada wiki nzima. Ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Ombea ibada yako, mwambie Mungu unatamani ukakutane na Mungu. Mwambie Mungu ninatamani nikakutane nawe Bwana katika ibada yangu ya leo. Acha ibada za mazoea. Acha ibada ya mazoea na Roho Mtakatifu aseme nawe. Kwenda ibadani bila kuiombea ibada yako ni ibada ya mazoea. Ombea ibada yako kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili unapoenda kuingia kwenye ibada. Ombea ibada, muombee mchungaji, ombea kila kitu kinachoenda kutendeka. Ndipo tutaweza kuona mabadiliko katika kanisa la Mungu. Bila hivyo tutakuwa na ibada za mazoea tu zisizokuwa na impact yoyote, zisizokuwa na mguso wowote ule. Na Mungu aliye hai akusaidie. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758 443873. 0758 443873. Mungu.